Sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko.
Amen.
Siku ile ni siku ya ghadhabu, ni siku ya fadhaa na dhiki, ni siku ya uharibifu na ukiwa, ni siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na ya giza kuu, siku ya tarumbeta na ya kamsa, juu ya miji yenye maboma na juu ya buruji zilizo ndefu sana. Nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwagwa kama mavumbi, na nyama yao kama mavi. Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu wa Bwana, maana atawakomesha watu wote wakaao katika nchi hii. Naam, ukomo wa kutisha.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linasema kwamba Bwana atavikomesha vitu vyote visionekane duniani, atawakomesha wanadamu wasionekane duniani, atawakomesha wanyama wasionekane duniani, atakomesha ndege wa angani wasionekane duniani. Anasema na samaki wa baharini na wenyewe atawakomesha. Yani kwa lugha nyingine, duniani kila kitu kitaisha, uhai hautakuwepo tena, majumba yatakuwepo tena, heshima zitakuwepo tena, vyeo havitakuwepo tena, elimu haitakuwepo tena, mambo yote yatapita. Biblia inasema kila kitu kitaisha, na jambo linalosababisha mambo yote yaweze kuisha, Biblia inasema ni ghadhabu ya Bwana, kwa sababu wanadamu wametenda dhambi. Dhambi walizolitenda zinapelekea Mungu anaenda kuachilia ghadhabu akomeshe kila kitu duniani.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Ghadhabu ya Bwana inakuja. Kuna siku ghadhabu ya Bwana inakuja, hasira ya Bwana inakuja. Ole wako ambaye haujaokoka, ole wako ambaye hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako.
Amen.
Ole wako unayetumainia mambo ya dunia hii, ole wako unayetumainia mambo ya ulimwengu, ole wako unayewatumainia waganga, ole wako unayetumainia pesa, ole wako unayetumainia dhahabu.
Amen. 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 Amen.
Anasema pesa yao wala dhahabu yao havitaweza kukuokoa.
Amen.
Nisikilize, nina ujumbe jioni ya leo. Pesa haiwezi kukuokoa kwenye ghadhabu ya Bwana.
Amen.
Dhahabu haiwezi kukuokoa kwenye ghadhabu ya Bwana. Mali ulizo nazo haziwezi kukuokoa. Yupo mmoja anayeokoa, ambaye ndiye nayemtaja jioni ya leo. Yupo Yesu wa Nazareti aliyekufa msalabani akalibeba dhambi za wanadamu.
Amen. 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 Amen.
Anasema dakika moja pekee, anataka wote waifikirie toba. Sikiliza ujumbe wa jioni ya leo. Yesu anakuita akuokoe na hiyo ghadhabu ya Bwana.
Amen.
Amina.
Amen.
Anasema ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya ukiwa, siku ya uharibifu, siku ya mawingu na ya giza, siku ambayo utatamani unione na kuhubiria na hautaniona,
Amen.
Amen.
siku ambayo utatamani uisikie sauti ya Mariamu hautaisikia, siku ambayo utatamani muone damu ya Kome hautamuona.
Amen. Amen.
Hebu fanya maamuzi leo kabla hiyo siku haijaja.
Amen. Amen.
Fanya maamuzi leo ya kumpokea huyu Yesu.
Amen.
Samani, haleluya.
Amen.
Anasema Nami nitamkomesha mwanadamu na mnyama, nitakomesha ndege wa angani na samaki wa baharini, na hayo makwazo pamoja na wabaya, nami nitamkatilia mbali mwanadamu asionekane juu ya uso wa nchi.
Amen.
Mwanadamu na mwisho wako juu ya uso wa nchi. Mwanadamu na mwisho wako. Huo uzuri unaokudanganya una mwisho wako.
Amen.
Hizo pesa zinazokudanganya zina mwisho wako.
Amen.
Hicho kiburi kinachokudanganya kina mwisho wako. Hiyo heshima unayopewa ina mwisho wako.
Amen.
Hiyo thamani unayopewa ina mwisho wako.
Amen.
Hayo majina mazuri unayoitwa yana mwisho wake.
Amen.
Kila jambo lina mwisho wake.
Amen.
Ghadhabu ya Bwana inakuja. Haitajali unaheshimika au heshimiki. Haitajali una sifa au una sifa.
Amen.
Haitajali unapendwa au haupendwi.
Amen.
Ghadhabu ya Bwana inakuja. Yesu Kristo ndiye anayeokoa. Ndiye anayeokoa. Yesu ndiye anayeokoa. Kwa mama jioni. Yesu anataka kumwokoa. Yesu anatamani. Anatamani na hiyo ghadhabu ya Bwana. Sikiliza nikwambie, kwa sababu ya Bwana, Biblia inasema atakomesha mkono wa kutisha.
Amen.
Anasema nitamkatilia mbali. Ni Mungu ndiye anayesema nitamkatilia mbali mwanadamu.
Amen. Amen.
Dunia hii itafanana na sayari zilizoko angani ambazo hazina viumbe.
Amen.
Hii rangi ya kijani unayoiona haitakuwepo tena, haitakuwepo tena.
Amen.
Mishemishe unazoziona hapa mjini havitakuwepo tena. Yesu anasema ataondoa, ataondoa kila kitu. Ole wako mama, ninakulilia, ulionayo anakudanganya, michepuko yako inakudanganya, uzuri wako unakudanganya. Iko ghadhabu ya Bwana inakuja, iko adhira ya Bwana inakuja, siku ya Bwana inakuja, inakuja, inawaka kama moto, inawaka kama moto. Bwana anayo ghadhabu, Bwana anayo hasira, Bwana anafadhaika. Sikiliza, nina ujumbe wa kukuokoa. Kama utamkubali huyu Yesu utakuwa salama, lakini ukimkataa hapana usalama.
Amen.
Biblia inasema siku zile Nuhu akawa anawahubiria, anajenga na safina, anawaambia jamani, nisikilizeni, ghadhabu ya Bwana inakuja. Anakomesha kila kitu hapa duniani. Anawaambia itanyesha mvua, kila kitu kitakufa. Nuhu anawaambia jamani, nisikilizeni, huu ni ujumbe unaookoa. Wanamwambia Nuhu, umechanganyikiwa, hilo jambo haliwezekani. Tumekuwepo hapa kwa miaka mingi, hatujawahi kuona dunia inaangamizwa. Na ukumbuke wakati huo watu walikuwa wanaishi mamia ya miaka, watu walikuwa wanaishi mpaka miaka 700 mpaka miaka 800. Mwingine akamwambia Nuhu, unajua Nuhu umechanganyikiwa, mimi nimekuwa hapa duniani miaka 800 sijawahi kuona hilo jambo nalolisema. Lakini nisikilize jioni ya leo, Yesu anasema ghadhabu inakuja, inakuja. Hebu acha uzinzi, acha huo uchawi, acha huo ulevi, acha huo ukahaba, acha huo uovu. Ghadhabu ya Bwana iko juu yako.
Amen.
Anasema atawakomesha watenda mabaya, atakunyoosha huyu Yesu, atakukomesha tu, atakukomesha. Hayo madawa unayoyatumainia hayo Atakukomesha, hatakusaidia.
Amen.
Huyo mume wa mke mwenzako uliyemchukua na unajiona umewini, atakukomesha Yesu.
Amen.
Atakunyosha hicho kiburi.
Amen.
Ako kamchepuko huko kumechepuka nako kamekupa kamtaji, unajiona mwamba, unajimwamba fai. Sikiliza, Yesu atakunyosha.
Amen.
Utalipa tu, utalipa.
Amen.
Kwa sababu ya Bwana inakuja, utalipa.
Amen.
Wewe tamba tu, lakini leo amesema nikwambie, usipotobo atakunyosha huyu Yesu.
Amen.
Atakunyosha.
Amen.
Atakunyosha.
Amen.
Wewe unajiona mzuri, unapokatila vijana wanakupigia mirusi. Sikiliza nikwambie, Yesu atakupigia mruzi, atakunyosha tu na uzuri wako.
Amen.
Na mimi nasema akunyoshe.
Amen.
Usipookoka atawakomesha wakutisha.
Amen. Amen. Amen.
Atakukomesha Yesu. Amesema nitavikomesha vitu vyote.